Sana kweli, ushuhuda wako umenijenga na kukumbuka sasa vizuri. Sasa nimekukumbuka kabisa baada ya kuwa umeongea. Roho wa Mungu amenichukua back in time, nimekukumbuka kabisa. Sasa natamka kwamba moto uzidi kuwaka katika huduma hii sana. Kwa upako huu unaoachilia, moto umiminike kwa nguvu, umiminike tena na tena na tena. Hebu lete mafuta yale nimwekee tena, nimuongezee mafuta, nimpandishe thamani ingine na ngazi ingine katika utumishi. Nipe yale mafuta, nipe yale mafuta. Nataka kumuinua ngazi ingine mtumishi wa Bwana. Mungu anataka thamani yako ipande. Kwa upako huu ambao nimetumika nao, nataka kuachilia nguvu hii ije, inakuja na mamlaka yote inayotakiwa juu yako. Pokea. Nguvu ya Mungu inamiminika juu yake sasa. Receive it. Receive it. Yes. Nataka nimguse kila mshirika wake kichwa tu kama ishara ya moto kuwaka. Moto umewaka. Mwingine moto umewaka. Mwingine hapa wanapokea moto mkubwa sana. Moto umewaka. Moto unawaka. Yes, moto unawaka. Moto unawaka. Moto uwake. Mwingine tena, moto uwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na watamkieni kuongezeka katika huduma yenu. Kwa mamlaka hii leo, huduma yenu izidi kuwa kubwa, izidi kutapakaa, izidi kugusa wengi. Na wainua kutoka kiwango mlichokuwa mpaka kiwango msichokuwa. Muwe sasa katika viwango vipya. Imekuwa kwenu. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Amen. Amen. Asante sana.
Asante Baba.
Ameongea maneno makubwa Kefas hapa. Hebu mpe aongee mwenyewe, maana naona haya maneno ni makubwa, siwezi kuyarudia.
Nashukuru Baba kwa kibali na favor hii ambayo umenipa. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia mahali hapa, na Baba ndio ulinipaka mafuta na kunituma kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Nimerudi kwako rasmi Baba, unipokee kama mtoto wako. Ninajua niliondoka kwa muda mrefu sana, nilikimbia kwa muda mrefu sana, lakini nimerudi rasmi siku ya leo ili kusubmit mimi pamoja na vyote nilivyokuwa navyo Baba. Nimekuja na mbegu yangu, lakini pia kwa nini nimerudi? Sijakonvisiwa na mtu aina yoyote. Ni Baba amenitokea zaidi ya mara tatu katika maono akizungumza na mimi kwamba rudi mwanangu, kuna kazi kubwa ya kufanya. Nikaona ukinipaka mafuta na kunituma sehemu mbalimbali, na nimeona nitii hilo neno Baba niweze kuja, lakini nilisema kwamba ningeweza kuja zaidi ya miaka miwili iliyopita, lakini nikasema siwezi kurudi kwa Baba nikiwa mikono mitupu. Nimekuja leo Baba kwa ajili ya kusubmit huduma yangu ya Dar es Salaam pamoja na jengo na kiwanja na kila kitu kutoka katika huduma ya ufalme wa Mungu kuwa NgurumoYaUpako, kwamba niwe mtoto wako, nitumike chini yako, niweze kufanya kazi kwako Baba. Nimejaribu kuzunguka maeneo mengi, lakini Baba sauti yako imekuwa ikinijia ukiendelea kuzungumza na kusema pamoja na mimi. Sikuja na document, lakini nitakuja kukabidhi rasmi moja kwa moja, na nikuombe ukipata nafasi na kibali Baba ufike ili uweze kudedicate ile madhabahu iwe chini ya huduma ya ufalme wa Mungu. Kwa Baba, nimekuja rasmi siku ya leo kwa unyenyekevu mkubwa, nikitamani na nikiomba kurudi kwako, uwe baba yangu kama ulivyokuwa baba yangu, na nitakuwa mnyenyekevu, nitashuka na Baba, ninaomba unifinyange vyovyote utakavyotaka, nitume mahali popote utakaponituma. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi huduma ile nimekwisha kutangaza kwamba ni huduma ya NgurumoYaUpako Dar es Salaam. Nimefunga tawi langu lilokuwa nalo hapa Arusha, na watu wote nimewaagiza waweze kuja mahali hapa ili niweze kutumika chini yako Baba.
Hebu simama. Sasa mimi nataka kutamka neema kwanza ya Mungu ikae juu yako, Kwa sasa. Na mimi nitafunga safari kuja Dar kwenye huduma yenu ili nije kwanza kuiona, alafu kutokea hapo nitafanya taratibu zingine zote. Naachilia neema ya Mungu juu yako kwa mafuta yale niliyokupaka na yahuisha kwa upya kuanzia tarehe ya leo. Imekuwa kwenu. Amen. Amen.